Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Cha kwanza, idi hii inaitwa Idul Udhiya. Idul ni idi ya kuchinja. Hii hapa katikati tumeletewa maneno Idul Haji. Mimi sijawahi kuona kitabu hata kimoja katika vitabu nilivyosoma mie imeandikwa Idul Haji. Nani mwenzangu kasoma soma anaambia mlango kitabu gani na mimi nikapate faida? Nani? Idul Haji hakuna. Wewe Nurdin, ni Idul Udhiya, idi ya kuchinja. Naenda taratibu. Manake tunasuniwa na kuwekewa siku ya leo kufanyaje? Kuchinja, kutokana na tukio tulilolisema hapo juu. Amelianzisha Nabii Allah Ibrahim kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumchinja mwanawe, tena wa kiume aliompata kwa taabu. Taabu vipi? Amempata uzeeni, ana umri wa miaka 86 ndio anapata mtoto wa kwanza. Si alikuwa kishakata tamaa? Mungu akamwambia huyo, akamlea kwa taabu, kwa mapenzi makubwa, alivyofikia baleghe na sasa anaweza kumtuma na kumtumikisha. Mungu anamletea amri hii. Basi akamchukua kwenda kumchinja baada wao kwenye kukubaliana. Lakini kichinjo kile hakikupatikana isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala badali yake akamletea mnyama kutoka peponi, na inasemekana ni kondoo, akachinjwa badala ya nani? Ya Ismail alayhi salam, siku ya leo. Sawa sawa. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufanyaje? Tuchinje, japokuwa kila tukisema inakuwa taabu kidogo, lakini tunatakiwa tuchinje. Ndio idi hii, Idul Udhiya. Na hili lilitokea kabla ya hija kufaradhishwa. Hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka 6 au 5 watu walikuwa wakiishi hivi, kisha ndio ikaja hija. Kwa hiyo kati ya sunna ya kuchinja na hija kitu gani kimetangulia? Toka tu pale sasa hivi kanunue kitabu kinaitwa Khulasatu Nurul Yaqin. Simama wewe Shabani, si unaviuza vile? Utakuta hija imefaradhishwa lini na jambo hili lilianza lini. Kwa hiyo hili lilianza kabla ya, msibabaike. Wewe hesabu tarehe tu, tarehe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Idi. Usiangalie simu. Hili ni jambo. Kuna ibada zimeunganishwa na matukio na kuna ibada zimeunganishwa na tarehe. Ibada hii imeunganishwa na tarehe, haikuunganishwa na tukio. Na kupiga mfano mdogo tu. Hivi mwaka jana watu walihiji au kuhiji? Tuliswali Idi hatukuswali? Tulifunga Arafa hatukufunga? Alisimama nani Arafa mwaka jana? Miaka miwili. Alisimama nani Arafa? Kwamba sisi tumeshirikiana naye. Kwamba nimewaona watu hawa hapa wanasimama hawa hapa. Mwaka jana uliona? Mwaka juzi uliona? Ukufunga Arafa kwa sababu wewe kula haikuwepo. Rudi katika vitabu, na pale tunaposema tusomeni. Tusomeni kweli. Msiposoma na wakati mwingine mkatuuliza uliza na ilhali tunawaambia tusomeni, ndio pale tunapowajibu wakati mwingine kama kifedhuli fedhuli. Kuna mtu jana mimi kaniuliza, nimempelekea gari kuosha bana, nioshe gari yangu kesho Idi. Akaniambia kwa maana hiyo tunaswali Idi mbili. Nikamwambia si macho pia tunayo mawili. Macho mawili, miguu miwili, mikono miwili. Ustadhi kachoka. Ananiambia nimechoka kweli. Kila siku nasema hiki tu. Nimekutia gari nioshe mimi nipendeze kesho Idi ina vumbi. Kwa hiyo tunaswali Idi mbili. Ndio, kwa sababu tuna macho mawili, miguu miwili, mikono miwili, wake wawili wawili, masikio mawili mawili. Akaniambia anaitwa Ame, rafiki yangu mmoja. Anatoka Pemba. Sasa imamu leo umechoka? Mbia sana unanichokesha. Sijui naelewa kabisa. Idi hii ni idi ya tarehe, sio idi ya kisimamo. Hata Mtume Muhammad anasema saumu yaumi Arafa au saumu yaumi wuqufi Arafa, saumu yaumi au saumu wuqufi, ile hadithi anasema kufunga kisimamo cha Arafa au kufunga siku ya Arafa. Kufunga siku ya Arafa. Sasa nataka ujue siku ya Arafa maana yake nini? Sheikh Ramadhani, waambie watu siku ya Arafa maana yake ni kisimamo. Siku ya Arafa ipo inajulikana, yaumu Arafa ni ile siku ambayo Mwenyezi Mungu aliziumba roho zote akazikusanya katika kiwanja kimoja, na akawaambia watu, akaziuliza roho zote, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Ndio siku ile watu walihiji siku ile, walisimama hapo Maka. Bwana vipi? Wanatutia tabu. Tia tabu. Ile yaumul ahdi wal mithaqi ndio hii. Ni mwezi 9 fungo 3. Hamna mtu alohiji hata mmoja. Hiyo Alkaaba yenyewe pale haikuwepo. Mungu alizikusanya roho zote akaziweka saidin wahid. Sawa sawa. Kisha akaziuliza alastu birabbikum, mie sio Mola wenu? Sote tukajibu bala. Kwa nini wewe ndio Mola wetu? Ile ndio yaumu Arafa.
Na ndio siku waliokuja kukutana tena Adam na mkewe hapa duniani baada ya kushushwa kila mmoja kwa wakati wake, wakapoteana muda mrefu hawakuonana, wakaja kukutana yaumu Arafa. Kulikuwa na hija. Jamani, mbona hivyo? Idi mbili. Kila vitu Mungu anasema khalaqna zawjaini. Acheni. Msipate tabu. Msipate na kuuliza jambo lingine la kiakili tu. Maana unajua kinachotutatiza sisi nini? Kuchanganua. Sikilizeni hichi kisa alafu nakuambia jambo la kiakili. Sisi kitu kinachotupa tabu ni mchanganuo. Kuchanganua. Sawa sawa na kile kisa nilichokipokea kwa mmoja kati ya mashehe zangu, ambayo kidogo Mwalimu Nyerere anahusika katika hicho kisa, lakini walipatikana watu wawili. Nisikilizeni vizuri, nitizameni sasa. Alafu niwaambie tabu mnaoipata ni kuchanganua. Kuhifadhi, alhamdulillah mnahifadhi vizuri, lakini kuchanganua. Kulikuwa na pahala kuna interview mtu afanye, akifanikiwa apate kazi. Hicho kisa kinakufundisha kuchanganua. Wakaenda watu wawili, mmoja ana uwezo wa kuchanganua sana, mwingine ana uwezo wa kukremu. Bahati mbaya akatangulia yule mwenye kuchanganua. Wakati anaingia mzee akamwambia, bwana nakuomba mimi mzee kuchanganua siwezi. Utakachoulizwa huko yale majibu utakayoyajibu uje kuniambia umejibu nini, ili mimi nikiingia na mimi nikajibu hivyo hivyo. Si inaeleweka vizuri? Haya, akaingia wa kwanza. Kumuona wale waendeshaji ile interview wafumuona mtu sasa, huyu sio hatumtaki. Unajua na kawaida hiyo, tumpeni maswali ya ovyo ovyo tu apate kufanya kuondoka waje wengine. Kumbe ndio kimbembe hicho. Wakamuuliza swali la kwanza, bwana wewe umezaliwa mwaka gani? Interview haihusiani kabisa na maswali ya kuzawa. Swali la kwanza kaulizwa uhuru ulikuwa mwaka gani wa Tanzania? Akajibu ilikuwa upatikane mwaka 60, lakini kwa sababu fulani fulani ikawa 61. Sawa sawa. Swali la pili. Ni nani sasa aloleta uhuru Tanzania? Akasema Nyerere anatajwa sana, lakini wengi wanahusika. Swali la ngapi? La kwanza, uhuru ulipatikana mwaka gani? Akasema ilikuwa iwe mwaka 60, lakini kwa sababu moja mbili tatu ikawa mwaka 61. Aloleta uhuru nchi hii nani? Sema Nyerere anatajwa sana, lakini wengi wanahusishwa. Swali la tatu, ili wamtoe nje aondoke, unasemaje kama inavyosemekana katika sayari ya Mars mtu anaweza kuishi? Akasema inasemekana, lakini bado wanasayansi hawajathibitisha. Maswali mangapi? Akaba basi nenda tutakuita. Mwiti anaofuata. Si ndo akaingia yule asiyojua kuchanganua sasa. Kufika pale akamwambia bwana nimeulizwa hivi, akamwambia nimejibu swali la kwanza ilikuwa mwaka 60 lakini ikawa mwaka 61. Swali la pili nimejibu anatajwa sana Nyerere lakini wengi wanahusishwa. Swali la tatu inasemekana lakini wanasayansi hawajathibitisha. Akasema haya maswali rahisi hayo, ameenda kujibu yote hayo. Kumbe hajui kuchanganua yule. Akaingia bwana. Swali la kwanza alijua ataulizwa kama alivyoulizwa mwenziwe. Yule aliulizwa uhuru mwaka, yeye akaulizwa umezaliwa mwaka gani? Na kakremu akasema ilikuwa mwaka 60 lakini 61. Jamani, changanueni changanueni mkiambiwa mambo. Sawa? Haya, swali la pili. Asante bwana. Mambo yanaanza huku jamaa. Swali la pili, wewe babako nani? Naeka kremu, hajachanganua. Swali la pili, babako nani? Anasema Nyerere anatajwa sana lakini wengi wanahusishwa. Bwana, mwe mnachanganua changanua hizi habari, ukiambiwa so unakuja nayo vile vile tu unaifanyia utafiti. Mnanielewa vizuri? Wewe babako nani? Yeye kakremu. Nyerere ndio anaotajwa sana, lakini wako wengi wanahusishwa. Mambo yanaanza huko. Wale wenyewe wakastuka. Hii kiboko. Unajua ametokaje na swali la tatu? Una akili wewe? Akasema inasemekana lakini wanasayansi hawajathibitisha. Asante. Kwa hiyo narudi kule katika kuchanganua habari tunazozipokea. Bwana, nyie wote mmesoma kama mimi, wengine tumeishia darasa la 7, wengine form 4, wengine form 6, lakini kuna watu wamefika chuo. Sasa nakupa habari hizi kachanganue. Jiografia ya nchi ya dunia si moja, kuzingatia mawio na machweo, si ndio ilivyo? Sisi sasa hivi tuko hapa hivi, China saa ngapi? Ndio saa 1 sasa hizi. Peleka masaa 6 mbele. Wenzetu washaswali Idi zamani. Tena wako adhuhuri hivi.
Sasa changanua Arafa, kisimamo cha Arafa kwa ninavyojua mimi fiqh nililosoma, haianzi kusimamwa asubuhi. Hata kama utafika pale asubuhi leo. Asanteni wanangu, mnawafundisha kitu watu wazima. Arafa nini? Arafa haianzi asubuhi. Wewe umeleta nyingi zaidi. Hivi kisimamo cha Arafa alivyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasimama saa ngapi? Baada ya swala ya dhuhuri ndio kisimamo kinafanya kinaanza. Swaumu. Sasa tunaungana vipi? Lakini twende katika mchanganuo wa historia wa mawio na machweo kwa jiografia ya dunia. Hiyo hiyo nchi moja aliyoitaja tu. Kabla sijakupa hapo uchanganue, hii swaumu ya Arafa hii ni ya watu wote. Ya watu? Watu kama kweli itakuwa ni ya watu wote, na sisi tuangalie kushirikiana kwa wale wanaosimama kule, watu wa China hawatopata Arafa hata mwaka mmoja. Au Australia hawatopata. Kwa sababu wakati wanaanza kusimama watu wa Maka wa kule wale wanaswali magharibi wafanyaje? Changanua. Utakuja kusema Nyerere anahusishwa, lakini ndo wanaotajwa sana, wengi wanahusishwa. Mmenielewa vizuri? Nipe baba wewe. Asante. Mungu atakubali, tutapata nyingi hizi. Adhuhuri ndio inaanza kusimama nini? Arafa. Wakati wanasimama Arafa watu wale, China, Japani, Australia ndio washakuwa saa 8 za usiku. Wanapata Arafa mwaka gani hawa? Wanapata. Kwa hiyo wao iwahusu. Kwa hiyo ibada hiyo basi itakuwa ya kiubaguzi, wengine wanapata, wengine hao. Ndio maana tunaambiwa tuangalie tarehe ya huko kwako ulipo. Ikifika mwezi 9 wewe, ndio siku yako ya Arafa. Wamesimama hawakusimama, wewe ndio mwezi wako, ndio siku yako ya Arafa. 10 kama leo siku yako ya kuchinja. Ukiniuliza tena baada hapa tuna swali ngapi, nitakwambia 2, kama tulivyokuwa tuna macho mawili ukachanganue mwenyewe. Mmenielewa vizuri? Hili jambo lichukueni, na ninayo maswali mengi kama hayo madogo madogo. Nikiyapata majawabu basi nitahama katika msimamo huu. Umeona Mtume Muhammad, yeye Qur'ani inasema ndio rahmatun, rahmatun lil, Mtume ni rahmatun lil, ni rehema kwa walimwengu wote. Sasa wote vipi? Kabla hajazaliwa na alipozaliwa na baada ya kuzaliwa. Maadamu hii neno alalamina linawakusanya wote kuanzia Adamu mpaka wa mwisho, Mtume Muhammad ndio nani? Rehema yao. Kama ile alhamdulillahi rabbil, ni wa kuanzia wapi alaminao? Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa viumbe wote, kuanzia wakina nani? Tangu Adam na nyuma ya Adam na kuendelea. Na Mtume Muhammad ndio hivyo hivyo, rahmatun. Haiwezekani kwamba hapana, ni rehma lil alamina. Sisi China, huko Saudia kwenyewe, huko wapi? Wewe ibada hii usiikutanishe na hija, ikutanishe na tarehe. Tumemalizana eh? Na ukitoka hapo usiweze kuweka vikundi, niulize mie mwenyewe, nitakusaidia saidia, tutafika pahala tutaelewana. Hivi kabla sijaja hizi simu na TV, watu walikuwa huko wote wanakwenda motoni, wote hawakupata Arafa, wote hawakupata. Basi nawaona wale pale, nawaona. Ndio unaona, changanua. Sawa? Hivi visa vya kuchanganua ninavyo vingi, na mara nyingi watu vinawakuta. Ngoja nikuongeze kingine. Inatosha. Ngoja nikuongeze kingine. Nitakusaidia hivi. Sehemu moja katika visiwa kama huku kwetu, visiwa vya huku kwetu wanatoka sana wanachuoni. Kisiju, Kwale, Koma, Mfisini, huku wanatoka sana wanachuoni. Na sijui Mungu siri yake nini. Sasa kuna kisiwa kimoja kilikuwa na wanachuoni mpaka watu wakaogopa kwa ilmu ya huko. Na swali lolote ukienda kuuliza huko linajibiwa. Akaja mtu mmoja akasoma sana akasema, mimi na mimi naenda kuuliza maswali yangu. Wakiyajibu haya, wale kweli wanachuoni wale. Changanuo. Basi wakapigwa na pale wakaitwa, akaja mashehe na yule bana akaja shehe kutoka sehemu nyingine kuja kuwafanyia mtihani wale. Anasema maswali yangu sio mengi sana, machache tu. Swali la kwanza akaonyesha kidole juu. Ndio anauliza hivyo. Mashehe hawajai kuona kwenye vitabu nini maana ya kunyosha. Na wale mashehe walikuwa waadilifu wakasema bwana hatujui. Sasa poa. Swali la pili, kidole kile kile akaonyesha huko mbele. Sasa hii ndio kubwa zaidi. Sasa bwana hatujui. Basi fuata, kasomeni bwana. Viswali viwili tu. Hamjui.
Basi ikapigwa fata kama tutakuja kusoma. Lakini mje kwangu. Alilmu yu'ta wala ya'ti, elimu inafuatwa, haimfuati mtu. Nimewaulizeni maswali mawili mmeshindwa, mje kuyasoma kwangu. Pangeni safari. Sasa basi tutajipanga. Sasa wakati wanaondoka, kwa sababu kitu kile kilifanyika sehemu kubwa kama hivi na wananchi waliokuwepo maamuma walicheka kweli. Sasa kumbe hawana lolote hawa kina Walidi hawa. Unajua nyewe mna kawaida kungojea shekhe siku ashindwe eh? Bah, kumbe alikuwa anatuzuga hajui lolote. Basi wakati wanaondoka zobo lile, mashekhe wale wamebaki kwa unyonge, si wakakutana na mlevi wa pale kijijini. Nyie vipi mbona makelele? Akaambia bwana huko leo wale sio mashehe ndugu yangu. Mlevi anaambiwa kaja mtu kawauliza maswali mawili tu, la kwanza kama vile refari anatoa kadi nyekundu. Hao wameshindwa. La pili anasema mlevi sasa wamemsamehe, mimi naweza kujibu. Nipelekeni kwa huyo shehe nikajibu yote. Sawa? Wakamleta mtu kalewa. Changanua. Eh bwana, huyu hapa mlevi lakini mwanafunzi wa wale mashehe anasema yeye anaweza kuwajibia, wamekusamehe tu wewe. Niulize bwana maswali. Swali la kwanza mlevi kaonyesha chini. Vipi sasa kapata? Kapata. Ile mlevi. Na baleti la pili nataka kuondoka mimi. Kaonyesha kidole kimoja, mlevi kaonyesha viwili. Akasema kapata. He? Kapata. Wale mashehe wameshindwa. Anambia mimi naondoka, barudi kwa bwana wale mashehe mimi ndio mwanafunzi wao. Japokuwa nalewa. Sasa watu pale wakapigwa na butwa, ikabidi wamfate shehe. Eh bwana, kapata kweli? Kapata. Kwa maana hiyo haina haja wale mashehe waje kule, hapa hapa nitatoa siri yake. Sawa sawa. Nini maana ya kuonyesha juu? Akasema maana ya kuonyesha juu ni aya ya Mungu, badiu samawati, Mungu ndio muumba mbingu. Na chini alivyoonyesha sema wal ardhi. Kumbe maana yake ndogo tu. Badiu samawati wal ardhi. Bwana yule mlevi kamshinda. Je, ile hivi kidole kimoja, anasema ile rahisi ni ashhadu alla ilaha illa Allah, na vidole viwili wa anna Muhammada. Mlevi katushinda. Sasa ikabidi watoke wamfate mlevi kuhakikisha alivyojibu ndio. Hapo ndipo kuna kazi. Hapo. Changanua. Eh bwana wewe kweli kiboko. Ulimeweza maswali, sema maswali yale ya kipumbavu. Wewe nataka kuwachezea mashehe wetu. Ile maana juu maana yake nini? Sasa yule kaniambia maneno ya kiuni, kaniambia nitakurusha juu, mimi nikamwambia nitakupiga chini. Umeona tofauti? Changanueni mkiambiwa maneno. Umeona? Tofauti. Je, ile kidole kimoja sema ile kaniambia nitakutoa jicho moja, mimi nikamwambia nakutoa yote. Waislamu, hii ni dini. Hii ni nini? Dini haiendi kiuniuni kile vile vile, inakwenda kwa mipango. Nimekutajia, nenda kwenye vitabu utayaona haya. Inshallah. Sasa tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atengeneze nia yake kwa baraka ya siku hii bora, siku ya 10, siku inayoingia katika zile walfajiri wa layali na ashir. Tuna matatizo mengi sana. Mimi nawaona hapa kuna watu mpaka sasa hivi hawajapata kazi na wamesoma sana na wajua ndugu zangu. Kuna watu wanataka kusoma lakini wanashindwa, wazee wao hawana cha kuwalipia. Lakini tuna matatizo, kuna maradhi. Jana nimeambiwa ndugu yangu mmoja amekwenda hospitali, amefeli vitu vyote, maini yake yamefeli na figo zake zimefeli. Na ndugu yetu yuko hapa hapa mjini, kijana mwenzetu tunashirikiana naye katika majambo haya, hali yake sio nzuri. Lakini kuna watu hawaumwi wao lakini wanauguliwa. Mahusiano pia yamekosoa mazuri kati ya mtu na mkewe, mke na mume. Lakini mke na mume wanapatana, watoto nao hawaendi anavyotaka wazee wao. Na kesi zaidi ya 40 na kitu watoto wameritadi. Nazo. Kuna watoto hapa hapa mjini wameritadi. Lakini kuna wazazi wako hapa wamewapeleka watoto wao nje wakasome, wakatafute maisha ili waje kuwasaidia. Kwenda kule wamekutana na wimbi la hilo dini, wameritadi. Tena wanawaambia mtuache nyie watu na sisi. Wallahi matatizo hayo yapo. Mfumuko wa bei mnauona huu. Juzi mimi nimekwenda Songea, petroli kutoka hapa Dar es Salaam na gari yangu ndogo mpaka Songea nimetumia karibu 600,000 petroli tu. Sasa dawa si itatushinda namna hii? Ngumu. Asante baba. Kwa hiyo na vitu vingi vingine, lakini pia tuiombee nchi yetu amani. Tuiombee sana amani iendelee. Tumuombee rais wetu, mama yetu, na tuwaombee vile vile wale wote wanaomsaidia katika kazi yake hiyo ya kutulea, na rais wa Zanzibar na wote wanaomsaidia, ili mradi viongozi tuwaombee.